إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake, Allah atujalie tuwe katika waja wake wema. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wa mtume kwa wema hadi siku ya mwisho. Tunamuomba Allah nasi atujalie tuwe katika Waislamu wema hao. Kwanza, kama alivyoanza akhi Shaaban, neema kubwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni moja katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anamneemesha mja katika waja wake, na pia hii ni sababu ya wewe kuitumia fursa hii ili kusahihisha, kukosoa yale ambayo unaweza kuwa uliyakosea katika siku zilizotangulia. Inawezekana ikawa Ramadhani yako hii ndiyo sababu ya kusamehewa madhambi yako yaliyotangulia, na ikawa sababu ya kukupelekea wewe kuingia katika radhi za Allah na kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usiipuuzie fursa hii ambayo ni adhim, bila shaka umeipata, itumie kama inavyohitajika. Hadithi sahihi an Nabii sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna mtu ambaye alikufa, alikuwa katika jihad, alifia katika jihad, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria pepo yule ambaye aliyekufa baada yake kwa mwaka mmoja, kwa sababu ya kwamba alidiriki Ramadhani. Huyu wa pili hakufia katika uwanja wa jihad, lakini wa kwanza alifia katika jihad, lakini huyu mwingine akadiriki Ramadhani baada yake. Mtume akamwambia huyu ataingia peponi kabla ya yule. Sababu kubwa ikawa ni huyu wa nyuma yake alidiriki Ramadhani ambayo yule wa mwanzo wa kuidiriki. Kwa hiyo aliitumia Ramadhani yake hiyo vizuri na mwaka wake huyo vizuri, na akayafanya yale ambayo yaliyokuwa mema, ikawa sababu ya kutangulia kuingia peponi hata kabla ya yule ambaye aliyefia katika uwanja wa vita. Kwa hiyo ya akhi, tumeanza haya kwa kukupongeza kwamba umeufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie kuwa katika wale ambao watakaoitumia fursa hii kwa yale ambayo anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni kukukumbusha umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ambayo ulioipata, na wewe uweze kuifanyia kazi kama inavyohitajika. Na tatu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie katika wale ambao wataopewa taufiki na Allah kuyatenda yaliyokuwa mema, na pia kukubaliwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kuwa katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawaokoa na moto wa Jahannam na kuwaweka katika hesabu ya wale ambao wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapongeza masahaba zake kwa kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hiyo ndiyo ada ya asalafu salih, kupongezana pindi ambapo mwezi wa Ramadhani unapokuwa umeingia. Kwa hiyo tupongezane sote kwa ujumla na tukumbushane yaliyokuwa mema Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuwe katika wale ambao watafanya juhudi kwa matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu ni hasara kubwa, tena hasara kubwa kwa yule ambaye amepata fursa kama hii kisha hakuitumia vizuri. Mtume katika hadithi ambayo ni mashuhuri, Mtume alipopanda katika mimbar akamsikia Mtume anaitika amin amin. Katika yale ambayo aliyoitikia amin, Jibril alimwambia ya Muhammad, raghima anfu mri'in adraka Ramadan falam yughfar lahu qul amin, faqultu amin. Katika haya Jibril alimwambia ya Muhammad, ameangamia, amepata hasara yule ambaye amejaliwa na Allah kuidiriki Ramadhani kisha hakusamehewa katika mwezi wa Ramadhani, mtu huyo amepata hasara iliyokuwa kubwa. Sema amin ya Muhammad. Mtume akasema amin. Kwa hiyo tahadhari, ewe mja wa Allah, usiwi miongoni mwa wale ambao dua ya Jibril itawapata na amin ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikakupata. Kwa hiyo ichukue njia ambayo iliyokuwa sawasawa, kuyatenda yaliyokuwa mema na kuyaacha yaliyokuwa makosa na kujikosoa kwa yote ambayo unaweza kuwa uliyatenda katika mwaka wako uliopita. Kwa hiyo hii ni fursa yako iliyokuwa adhim. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu hao. Tumependa kuanzia haya kukumbushana, kwa sababu binadamu ni lazima tukumbushane. Maudhui yetu katika siku ya leo itakuwa pia ni katika jumla ya kukumbushana yale ambayo tunaweza kuwa tulikisha yasikia kwa mashehe zetu. Alhamdulillah, pia tukumbushane kwa sababu tupo katika siku ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukumbushane yale ambayo yanahusu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maudhui ni kwamba as-saumu au as-siyam tarikh wa ahkam. Saumu au funga, historia yake kwa ufupi na baadhi ya ahkam zake. Hatuwezi kutaja zote kwa sababu ya muda na ni madarasa marefu au ni mambo marefu, lakini tutataja kwa ufupi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza itakuwa ni kutaja historia fupi ya ibada hii ya saumu, ili Muislam afahamu ibada hii imepita katika vipindi vingapi mpaka kuwa faradhi. Kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaingia kwa urefu sana swaumu katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hapo tutataja maana ya swaumu, maana yake kilugha na maana yake kisheria. Halafu baada ya hapo tutataja marahil au etap au daraja ambazo saumu ilipitia mpaka kuwa faradhi, saumu hii ya Ramadhani mpaka kuwa lazima, ilipita katika daraja ngapi, katika vipindi vingapi. Halafu baada ya hapo tutataja umuhimu wa swaumu, na hili linafahamika. Baadaye tutaje sharti za swaumu na nguzo za swaumu, na tutaje yale ambayo yanaharibu swaumu kwa haraka haraka kutokana na muda wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi, haya ambayo tumeyataja ndiyo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia tutayataja katika kikao chetu hichi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baraka katika kikao chetu na atupe yaliyokuwa mema. Tunapoanza katika maudhui ya saumu, ni lazima tusome kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala patikana katika suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, hii ni nidaa, wito. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita wale ambao waliomwamini, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, hakika mumefaradhishiwa nyinyi kuswaumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu. Aya hii imekusanya mambo mengi. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii amewaita wale ambao ni lazima wasaumu. Ni wanani ambao wanaofaa kusaumu? Na haya tutakuja kuyataja wakati tutakapokuja kutaja maana ya saumu kilugha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baadaye hukumu ya saumu, kwamba saumu ni lazima.
Jambo la tatu kwamba swaumu ibada hii sio kwenu nyinyi peke yenu, isipokuwa na wale ambao waliotangulia pia ilikuwa ni lazima kwao. Halafu pia malengo ya swaumu ili mpate ucha Mungu. Na katika aya za baadaye zimekuja kutubainishia wakati na ni watu gani ambao wana udhu katika swaumu, na ni darasa ndefu, lakini hatuwezi kutaja yote kama tulivyotaja. Insha Allah subhanahu wa ta'ala tutataja kwa ufupi. Kwa mwanzo, kwa sababu tumesema ni historia, tuanze kifungu sehemu katika aya hii, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Saumu ni faradhi kwenu, ni wajibu kwenu enyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi walivyo faradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Idhan hapa ndipo tumechukua sehemu ya kwanza ya maudhu kwamba historia ya saumu, bimaana saumu haikuanza kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ilianza kwa wale ambao waliotangulia. Idhan umati ambazo zilizotangulia, mitume waliotangulia pia na wao walikuwa wanasaumu. Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam alikuwa anasaumu. Mtume Adam alayhi salatu wassalam alikuwa anasaumu. Baada ya kuteremka ardhini alikuwa akisaumu. Saumu za wale ambao waliotangulia walikuwa wakisaumu, na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasaumu. Inawezekana tukawa au kuna tofauti ya kaifia, jinsi gani tunavyosaumu sisi na walivyosaumu waliotangulia, lakini ni kwamba ibada hii ya saumu pia na wao walikuwa wakifanya. Kwa hiyo tunapata kwamba Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Adam alayhi salatu wassalam pia na yeye alikuwa anasaumu, na saumu yake ya kwanza Nabiullahi Adam alisaumu pindi ambapo alipoteremka ardhini, na pale ambapo alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala tauba kwa makosa ambayo aliyofanya, na Allah subhanahu wa ta'ala akubali tauba yake. Pokewa kwamba alisaumu Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam. Na pia Nabiullahi Adam au Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, yeye pia alikuwa akifunga katika hizi siku tunaziita kwamba ayyamul bid, alikuwa akizifunga Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Na kuna riwaya kwamba katika hizi siku ndio siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Mtume Nuh alayhi salatu wassalam katika tufan. Tunafahamu sote kwamba wakati wa Nabiillahi Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya watu wake kutokumwamini Allah subhanahu wa ta'ala alishusha mvua kubwa na akamwamrisha Mtume Nuh atengeneze safina, boti, na akapanda humo ndani yake yeye na wale ambao waliomwamini. Hata kipindi hicho ndicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Mtume Nuh alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kusaumu katika masiku hayo. Kwa hiyo pia kwamba Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Nuh pia na yeye alikuwa akisaumu. Na pia tunafahamu wazi kwamba Mayahudi walikuwa wakisaumu, au wafuasi wa Mtume Musa alayhi salatu wassalam walikuwa wakisaumu. Na hapa tuashirie kwamba hawa mitume waliotangulia wote walikuja kuwalingania watu katika Uislamu, wote walikuja kuwalingania watu katika Uislamu. Kwa hiyo Mayahudi zama hizo walikuwa Waislamu, na Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam alikuja kuwalingania watu katika Uislamu pia, na wale ambao waliomfuata walikuwa ni Waislamu. Hawa ambao tunao hivi sasa ambao tunawaita kwamba ni Mayahudi na wale ambao tunawaita kwamba ni Manaswara, hawa si Waislamu, kwa sababu Katika sharti ya Uislamu ni lazima kumkubali na kumwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wale ambao waliokuwepo zama zile za mitume hao, wale Mayahudi zama hizo, wale walikuwa ni Waislamu, na wale Manasara ambao walikuwepo wakati zama zile walikuwa ni Waislamu. Kwa maana hiyo ni kwamba watu wanaposema kwamba Uislamu ulikuja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni kwa maana kwamba yeye ndio mtume wa mwisho wa Uislamu, na kwamba kati yake yeye na mitume mwingine walikuwepo au kulipita muda fulani kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na Uislamu. Si kwamba ndio ilikuwa dini, kwamba ndio ilikuwa mwanzo, la, lakini wale wote ambao waliotangulia pia wote walikuwa ni Waislamu, Waislamu. Tunasema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio Muislamu, mtume wa Uislamu, kwamba kila wale wote ambao watakuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwao kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye hatomwamini mtume katika zama zake kwamba huyo atakuwa hakuingia katika Uislamu, hata kwamba adai kwamba yeye atakuwa ni Myahudi au atakuwa ni Mnasara. Kwa hiyo tunapozungumzia saumu hapa tunazungumzia saumu ya wale Mayahudi ambao walikuwa zama za Mtume Musa alayhi salatu wassalam, sababu hao au zama hizo ilikuwa ni sheria kwao kusaumu, na wale ambao waliokuwa manaswara wakati wa Nabiiullah Isa alayhi salatu wassalam, pia saumu kwao ilikuwa ni sheria kwao, wakasaumu kama jinsi alivyo saumu Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Mayahudi walikuwa wakisaumu. Mayahudi pia na wao walikuwa na ibada ya saumu, na walikuwa wanasaumu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika yale ambayo tunayoyapata, saumu ya Ashura, saumu ya Ashura tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliashiria kwamba hii ni saumu ambayo Mayahudi walikuwa wanaisaumu, ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomuokoa Mtume Musa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuamrisha na sisi tusaumu mwanzo wa Uislamu, kwamba watu wasaumu saumu hiyo. Kwa hiyo pia na wao walikuwa wakisaumu Mayahudi, na walikuwa na siku nyingi tofauti ambazo walizokuwa wakizisaumu Mayahudi hao. Pia katika saumu ambazo walizokuwa wakisaumu Mayahudi, walikuwa siku ambayo hatama fihi Musa alwaha sharia, siku ambayo Musa alichukua zile, walipompa zile amri 10 akazivunja Mtume sallallahu alaihi wasallam, pokelewa kwamba na siku hii Mayahudi walikuwa wakisaumu. Almuhimu kwa ufupi ni kwamba pia Mayahudi na wao ibada hii ya saumu walikuwa wakitekeleza katika sheria yao. Palikuwa kuna sheria kwamba lazima na wao wasaumu, na wao walikuwa wanasaumu. Pia tunakwenda katika hao ambao ni Manasara, pia na Manasara walikuwa wana ibada ya saumu wakati wa Saidina Isa alayhi salatu wasalam. Ibada hii ya saumu pia na wao walikuwa wakifanya ibada hii ya saumu, ilikuwa ni sheria kwao kwamba wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusaumu. Walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa saumu. Na kama tulivyotaja kwamba hatuwezi kutaja urefu saumu zao, zimetajwa katika vitabu jinsi gani walivyokuwa wakisaumu, lakini jambo ambalo tulilikusudia kwamba historia ya ibada ya saumu, saumu ni ibada toka zamani, ilianza kufanywa na mitume waliotangulia na wakaifanya Mayahudi au wakaifanya ibada hiyo Mayahudi, pia Manaswara wakafanya ibada hiyo, na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya sheria zetu ni kufanya ibada hii ya saumu ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu, ni moja katika nguzo za Uislamu. Kwa hiyo as-saumu ibadatun qadima, saumu ni ibada ya toka zama za enzi za kale huko mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa ni wenye kufanya ibada hii, na sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni sheria kwetu katika au ni sheria kwetu sisi kuifanya ibada hii ya saumu. Idhan nadhani tumetaja kwa ufupi historia fupi kidogo ya saumu. Sasa tutaje Historia ya saumu ndiyo ambayo inatuhusu sana, saumu katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama tulivyotaja kwamba saumu ni ibada ambayo ni ibada muhimu katika dini yetu tukufu. Tutaizungumzia saumu katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika haya au katika nukta hizi zifuatazo. Nukta ya kwanza, alhikma. Ni hikma ipi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikusudia katika kukumbusha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ibada hii ya saumu sio kwao peke yao, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anawaita waaminifu, ya ayyuhalladhina amanu. Haya maneno yamo ndani ya Qur'an, ni kwamba baada ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao ni lazima kusaumu ni Waislamu waaminifu. Na pindi inapokuja nida, wito katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, inawakusanya Waislamu wote, hata mfanya makosa na yeye yupo katika wito huyo, enyi ambao mliomuamini. Na malengo ya wito huyo ni kwamba ewe mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi na wewe kuwa katika watu wa imani, na wewe jina la iman linakuhusu. Kwa hiyo jitahidi ufanye matendo ambayo yatakufanya wewe ufikie katika daraja ya imani. Mmelazimishwa kusaumu kama walivyolazimishwa wale ambao waliotangulia kabla yenu. Hikma ya haya maneno ni at-tasliya, ni kuwaliwaza ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuwaonesha kwamba ibada hii pamoja na uzito wake sio kwamba imeanzia kwenu. Ibada hii ilitangulia hata kwa wale ambao waliotangulia kabla yenu, kwa faida zake, kwamba ibada hii ina umuhimu mkubwa, ibada hii ina faida zilizokuwa kubwa. Kwa hiyo kama jinsi wale waliotangulia walipata fadhila za saumu, pia na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama tumekuwekeeni ibada hii ili na nyinyi mpate fadhila kama ambazo walizopata wale waliotangulia. Ibada hii ni nzito, mtu kuacha yale ambayo aliyoyazoea, kuacha yale ambayo amezoea mwaka wote kuyafanya. Kwa hiyo ikiwa kwamba unahisi kwamba jambo hili ni ligumu, ni zito, lakini usidhani kwamba wewe ndio wa mwanzo. Bila shaka na wale ambao waliotangulia walifanya hivyo. Kwa hiyo tunapofahamu kwamba jambo ambalo mtu kabla yako atakuwa amelifanya, kunakuwa kuna aina fulani ya wepesi. Ikiwa kwamba fulani aliweza, basi na mimi nitaweza. Kwa hiyo pia hii inakuwa ni aina fulani ya taslia, kukuondolea uzito wa jambo hilo. Kwa hiyo kuna mambo mawili: kukubainishia faida kwamba ibada hii ina thawabu nyingi na ina utukufu mkubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya iwe ni sheria kwa wale waliotangulia. Kwa hiyo na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameifanya kwenu iwe sheria. Hii ni upande wa kwanza. Upande wa pili, ikiwa kwamba utahisi kuna uzito, fahamu kwamba uzito huyo pia waliupata wale ambao walikuwa kabla yenu, ili kukupunguzia uzito wa ibada hiyo na kuona kwamba ni jambo ambalo linawezekana. Kama wale waliweza, pia na sisi tunaweza. Kwa hiyo kwa upande fulani ni kukubashiria ili upate malipo yaliyokuwa makubwa, na kwa upande fulani ni kukupunguzia uzito wa ibada hiyo, uone kwamba ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo ikawa fi anin wahid ni taslia na bishara, kukuliwaza na kukuondolea uzito wa ibada hiyo, na kwa wakati huyo huyo ni kukupa bishara njema kwamba ibada hii ina malipo ambayo yaliyokuwa makubwa, na wewe jitahidi kuwa katika wale ambao watasaumu ili uweze kupata malipo haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka na faida kubwa ambazo zinapatikana katika ibada hii ya saumu. Kwa hiyo na hii ni katika Huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunafahamu katika ayati nyingi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha ummati Muhammad na ameupenda ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hatuwezi kutaja yote kwa kutaja khasais ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameuhusisha ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hayo ni kwamba ummati Muhammad ni watu ambao watakuwa na umri mdogo, lakini malipo yao yatakuwa makubwa. Katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ummati wa mwisho, lakini watakuwa ni wa mwanzo kuingia peponi. Nahnu sabiqun, nahnu al-akhirun as-sabiqun, sisi ni watu wa mwisho lakini ni wa mwanzo katika fadhila nyingi. Na katika hayo pia ni kwamba Mtume akasema kwamba sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ametuleta mwisho, lakini sikukuu yetu ni siku ya Ijumaa, imetangulia sikukuu za dini zote ambazo au za wale ambao waliotangulia. Sisi ni siku ya Ijumaa na wengine ni siku ya Jumamosi na wengine ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo sisi tukawa kabla yao. Mtume katika hadithi akasema nahnu al-akhiruna as-sabiqun, sisi ni wa mwisho kuja duniani, lakini ni wa mwanzo kuwatangulia umma zilizotangulia katika fadhila, katika sikukuu zetu, katika kuingia peponi na katika mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyohusisha ummati Muhammad. Na katika yale ambayo Allah alihusisha ummati Muhammad ni mapenzi zaidi kwa ummati Muhammad kulikoni umma zilizotangulia. Kwa hiyo katika moja ni hili kwamba Allah akatuonesha kwamba ibada hii ya saumu ilitangulia kwa wale waliotangulia ili kutuondolea uzito na tuone kwamba ni jambo ambalo inawezekana. Kwa hiyo kama vile hata katika maisha yetu kila siku, mtoto wako akiwa pengine kuna jambo alifanya, ukimwambia mbona fulani ameweza, kama vile unampa motivation kwamba hata pia wewe unaweza. Na unapoona kwamba fulani amefanya jambo fulani, na wewe unaona kwamba hata mimi ninaweza kulifanya, tofauti na kwamba wewe utapokuwa wewe ni wa kwanza kufanya jambo hilo, panakuwa kuna uzito ambao uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo hii ndiyo hikma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameukumbusha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada hii ya saumu sio kwenu nyinyi peke yenu, lakini pia hata waliotangulia pia ibada hii ilikuwa kwao ni lazima. Kwa hiyo kwa njia mbili kama tulivyosema, njia ya kwanza ni kutuondolea uzito wa tuone kwamba ibada hii inawezekana kuifanya, na pia upande mwingine kwamba kama jinsi wale walivyokuwa katika ibada hii wanapata fadhila kubwa, pia na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimekuwekeni ibada hii ili muweze kupata faida kubwa, mpate thawabu zake na ujira mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka katika kuhifadhi ibada hii tukufu ya saum. Kwa hiyo ni nukta ya kwanza, alhikma, hikma ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kutuashiria historia ya saumu kama kutiba ala alladhina. Kwa hiyo historia ya saumu tunaipata katika kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi tulivyoifaradhishia kwa wale ambao waliotangulia. Kwa hiyo hapa inatubidi tujue jinsi gani wale waliotangulia walikuwa wanasaumu vipi na ibada hii kwamba ilikuwa kwao. Kwa hiyo kama tumetaja mwanzo kwamba maudhui hiyo tumeichukua katika kipengele hii katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo wake, mwanzo wa saumu, tunafahamu sote kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume alikuwa na vipindi viwili. Alikuwa na kipindi cha Makka na alikuwa na kipindi cha Madina. Kipindi cha Makka kilikuwa ni kipindi cha kuwalingania watu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, da'watu ila tauhid, kuwalingania watu katika tauhid Allah azza wa jalla, watu wamjue Mwenyezi Mungu, watu wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ilikuwa ni marhala tahia, kipindi cha kuwaandaa watu. Watu walikuwa katika jahilia wakiabudu masanamu. Kwa hiyo ni lazima wanakuja katika kipindi kingine, katika marhala nyingine, lazima watu wawe na maandalizi, na hapa tunapata mfumo ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, bimaana au Uislamu umetuelekeza kwamba ni lazima tunapowaletea watu jambo jipya, ni lazima pawepo maandalizi, tuweze kuwaandaa kiakili, tuwape muda ambao utawafanya walifahamu jambo hili ili waweze kulitekeleza kama inavyohitajika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda wa miaka 13 aliwalingania watu katika tauhid peke yake, watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu kuna kipindi cha pili, ni kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia katika mji wa Madina. Mtume alipohamia katika mji wa Madina, Mtume aliendelea kuwalingania watu katika tauhidullah azza wa jalla. Na hapa kosa la watu kwamba Mtume tauhidi ilikuwa ni Maka tu, la, Mtume aliwalingania watu kutoka siku alipopewa utume mpaka siku alipokufa, aliwalingania watu katika tauhidullah azza wa jalla. Hii ndio ilikuwa misio kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika mji wa Madina Mtume akaongeza jambo la pili, ikawa na at-tashri'at, baadhi ya ahkam, baadhi ya hukumu za kisheria, kuswaumu, jihad, zaka na hija na mengine yote haya yalikuja katika kipindi cha Madina, kwa sababu watu tayari walikwisha kuwa Waislamu, walikwisha mjua Allah subhanahu wa ta'ala, wanaweza kujitolea kwa ajili ya Allah. Hapo ndipo zikaja sheria. Kwa hiyo mwanzo wa Uislamu swaumu haikuwa lazima katika Uislamu, wala ibada ya saumu hiyo ilikuwepo haipo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa katika mji wa Maka walikuwa, au tuseme wale Waislamu ambao walifia katika mji wa Maka, kwao walikuwa hawana ibada ya saumu, walikuwa hawana ibada ya saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipohamia katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wanaswaumu Arafat, subhanallah, wanasaumu siku ya Ashura, wanasaumu siku ya Ashura. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema katika hadithi ambayo ni mashuhuri inafahamika, Mtume akawaambia wale Mayahudi kwamba nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi Waislamu tuna haki zaidi ya Musa kulikoni nyinyi, kwa sababu nyinyi ambao mpo zama hizi, japokuwa mna asili ya kumfuata Musa, lakini nyinyi si Waislamu kama alivyokuwa Musa. Sababu katika hadithi nyingine Mtume anasema lau kana akhi Musa hayyan la wasi'ahu illa an yattabi'ani, lau kama ndugu yangu Musa angelikuwa hai na yeye angenifuata. Kwa hiyo lazima na nyinyi kutaka kuendelee muwe na haki ya Musa, ni lazima mnifuate mimi. Pindi ambapo hamjamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi hamna haki tena na Musa. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna haki na Musa kuliko nyinyi, kwa sababu dini yetu ni moja, tunaendelea sisi wote kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo tuna haki na Musa zaidi kuliko nyinyi. Kwa hiyo sisi tuna haki zaidi, kwa hiyo lazima tusaumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswaumu siku ya Ashura na akawaamrisha Waislamu wasaumu mwanzo wa Uislamu. Kwa hiyo swaumu ambayo ilianza kuwa lazima kwa Waislamu ilikuwa ni swaumu ya Ashura mwanzo wa Uislamu. Waislamu walikuwa wao ni lazima kuswaumu siku ya Ashura, na hii inaweza kuwa ilichukua kipindi cha miaka miwili baada ya Mtume kuhamia Madina. Kwa hiyo swaumu ya Ashura ikawa ni lazima. Mtume alipowaona, lama qadima almadina, alipofika Madina aliwakuta wanaswaumu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam faswama Ashura wa amara bisiyamihi, Mtume akaswaumu siku ya Ashura na akawalazimisha Waislamu wa saumu. Kwa hiyo hiyo ndiyo ilikuwa saumu ya kwanza ambayo iliyokuwa lazima kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama saumu ya Ramadhani ambayo ndiyo tumo ndani yake, ni wakati gani ilikuwa lazima? Saumu ya Ramadhani ilikuwa fardh, ilikuwa lazima katika mwaka wa pili, mwaka wa pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhamia katika mji wa Madina. Mtume alipohamia Madina mwaka wa pili, Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala mmefaradhishiwa kuswaumu kama waliofaradhishiwa wale ambao waliotanguliwa. Katika baadhi ya riwayat kwamba aya hii iliteremka katika mwezi wa Shaaban ili baadaye Waislamu ndio waanze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana Ramadhani ni wakati wenu wa lazima kuswaumu, na hii ilipatikana katika mwaka wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia katika mji wa Madina. Idhan Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina aliishi miaka 10. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika maisha yake Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alisaumu Ramadhani 9 katika maisha yake. Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisaumu Ramadhani 9. Hizo ndizo Ramadhani ambazo alizosaumu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan ya ikhwa, tunapata kwamba saumu ya Ramadhani hatua yake ya kwanza haikuwa wajib au haikuwa lazima katika Uislamu isipokuwa mwaka wa pili alipohamia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka, au subhanallah, katika mji wa Madina. Saumu ya Ramadhani, je, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipoifaradhisha saumu ya saumu, je, ilikuwa ni lazima kwa watu wote mwanzo au ilikuwa vipi? Ukisoma aya ya baada yake katika aya ambayo tuliyosoma utaona ibada ya saumu ya Ramadhani mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa watu hiari, at-takhyir baina as-sawm au al-iftar ma'a it'ami miskina an kulli yawmin. Hii ilikuwa ni nani ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni ibada mpya, watu hawajazoea kufunga mwezi mzima, Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo akawapa hiari, mtu ima asaumu, na kama haukusaumu ni lazima umlishize maskini kila siku ambayo haukusaumu. Hii ilikuwa ni marhala ya kwanza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, akatuonyesha kwamba na yule ambaye atakaye swaumu ndiyo bora zaidi. Takhyir, kwamba mtu unaweza ukachagua ni swaumu au nimpe maskini chakula, lakini kuswaumu ndiyo bora. Hii ilikuwa ni mwanzo. Kisha baada ya hapo ikaja kwamba ni ulazima kila yule ambaye atakuwa ni Muislamu, ile hali ya kwamba akitaka anaweza akalishiza, hii ikawa imeondolewa sheria hii, maana watu tayari wamezoea hali hii, ikawa imeondolewa, ikawa ni lazima kila Muislamu ni lazima aswaumu, na hii sheria ndiyo ambayo ipo mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo katika zama zetu hizi ambazo tupo sisi, hana ruhusa mtu aje aseme kwamba mimi nikitaka nitaswaumu, nikitaka nitalishiza maskini. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameiondoa ile ruhusa ambayo aliyoiweka, lakini ruhusa hii ikabakia kwa watu haswa. Ruhusa hii ikabakia kwa wale watu ambao wana udhu, na hao ni wagonjwa au wasafiri. Kwa hiyo tukirudia tena ni kwamba mwanzo wa Uislamu ilikuwa ni khiari, mtu akitaka anachagua, naweza nikaswaumu au nikamlishiza maskini, niwe na nguvu niwe nani, ni hiari yangu, naweza kufanya kile ambacho nakiona kwamba mimi kinanihusu.
Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiondoa hiyo ruhusa, akawalazimisha watu wote Waislamu, faman shahida minkum shahra falyasumhu, yule ambaye atakayeuona mwezi ni lazima asaumu. Ruhusa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiacha ikabakia kwa watu fulani, na hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja ndani ya Qur'an, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, yule ambaye kati yenu atakuwa ni mgonjwa, na hili tutakuja kuliweka baadaye, ni ugonjwa gani ambao unaruhusiwa kutokusaumu. Mtu ambaye atakayekuwa mgonjwa au akawa katika safari, basi mtu huyo akala mchana, basi ni lazima atalipa katika siku zingine. Na mtu wa tatu, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, na yule mtu ambaye saumu inamtatiza kusaumu. Na katika aya hii au katika sehemu hii panaingia mzee, mtu mzima ambaye tayari amekuwa mtu mkongwe miaka 80 na ngapi, hawezi tena kusaumu, mwili wake hauna tena uwezo wa kusaumu. Pia panaingia mtu ambaye atakuwa ni mjamzito au mtu ambaye atakuwa ananyonyesha, akinyonyesha akisaumu kwake saumu inamletea uzito. Hawa wakawa wana hukumu zao. Kwa hiyo saumu kama tulivyotaja ni kwamba mwanzo ilikuwa ni khiari, mtu anaweza akasaumu akitaka au akitaka analishiza. Halafu ikaja marhala ya pili ambayo ikawa ni lazima kila mtu ni lazima asaumu, na ile ruhusa ikabakia kwa watu fulani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja ndani ya Qur'ani. Na hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tumesema, Allah amebainisha katika Qur'ani yule ambaye faman shahida minkum ash-shahra falyasum, na hapa ndipo kusha kwamba ni lazima kila mtu asaumu. Kisha Allah akatia udhu, faman kana minkum wa man kana minkum maridan au ala safarin fa'idatu min ayamin ukhra, na yule ambaye atakuwa ni msafiri au akawa ni mgonjwa, basi akila mchana atakuja kulipa siku hizo katika siku zijazo. Na katika aya nyingine, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, na wale ambao saumu inawatatiza basi wao watoe fidia kwa kuwalishiza maskini. Kwa hiyo hizi ndio marhala ambazo zimepitia saumu na hali za wale wenye kusaumu. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa ni mwenye uwezo wa kusaumu hana udhu, huyu ni lazima kwake asaumu. Na hali ya pili, yule ambaye ana udhu kwa muda fulani, udhu muaqqat, yule mtu ambaye atakuwa na udhu wa kipindi fulani, mtu huyo ikiwa Ramadhani itakuwa imeingia, mtu huyo udhu huyo anayo ruhusa ya kula mchana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya uzito ambao atakaokuwa ameupata. Uzito huyo ukiondoka, analazimika kuweza kulipa zile siku ambazo alikula mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hali ya tatu ni yule mtu ambaye uzito kwake ni wa kudumu, wa kuendelea, sawa iwe ni uzito wa maradhi au uzito wa utu uzima au uzito, na hao ndio ambao wanapewa ruhusa na Uislamu kutoa fidia kumlishiza maskini. Turudie tena haya tuyaseme. Watu katika saumu wana hali tatu. Kuna yule mtu ambaye ni mtu mzima, hana udhu yoyote, alhamdulillah, yuko salama kiafya na kila kitu, huyo ni yajibu alaihi asiyam, ni wajibu kwake, ni lazima asaumu. Na hiyo ndio hali ya watu wengi. Hali ya pili ya mwenye kusaumu ni wale watu ambao Ramadhani imefika, lakini wana udhu muaqqat, udhu ambao unategemewa kuondoka. Mtu ana maradhi madogo ambayo yanatarajiwa kupona, au yupo katika safari, safari yake inategemewa kwamba itamalizika, lakini udhu ambao una kipindi fulani, huyo ndani ya Ramadhani amepewa ruhusa, anaweza akala mchana, kisha baadaye akaja kulipa zile siku ambazo alizokula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hali ya tatu, wale ambao waliojiwa na mwezi wa Ramadhani ni wale ambao wana udhu au wana uzito wa kudumu ambao hautegemei kumalizika. Na hawa tuliotaja ni mzee, mtu ambaye ana magonjwa ya kudumu, ana diabeti imekwisha kuwa katika kiwango cha juu, hawezi kuvumilia kula. Kuna wale, Mwenyezi Mungu atulinde, kuna wale ambao wana magonjwa ya figo na magonjwa ambayo madaktari ndio ambao lazima turejee kwao. Na katika suala hili mtu asijidanganyi kwamba anaweza akamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala akadai kwamba mimi nina maradhi ya kudumu, ilhali sio hivyo. La, katika jambo hili lazima watu tuwarejelee madaktari, watu wenye ujuzi katika fani hiyo, kwamba wale ndio tupate ushauri wao. Je, hali yangu hii inaniruhusu mimi kusaumu au hainiruhusu kusaumu? Atapokuwa ni daktari mwaminifu akakuambia kwamba wewe hali yako ya maradhi yako haikuruhusu kusaumu, katika hali kama hiyo sheria inakupa ruhusa kutokuwa una saumu, lakini uwe ni mwenye kulishiza kila siku maskini. Na haya yamebainishwa katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sala salam akaja akatubainishia ni kiwango gani ambacho mtu anakitoa iwapo kwamba hatakuwa na uwezo wa kusaumu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ametutajia haya yote ndani ya Qur'an na Sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zikaja kutubainishia tunafanya nini katika hayo. Katika wale watu ambao wana udhu wa muaqqat, udhu wa kipindi fulani, ni almar'atu alhaid wanufasa, ni mwanamke ambaye yupo ndani ya hedhi au mwanamke yupo katika damu ya uzazi. Pia hawa ni katika watu ambao wana udhu ya muda fulani, kwamba sababu hii itaondoka kisha baadaye watakuja kulipa. Bimaana kwamba mwanamke anapokuwa katika hali yake ya hedhi haswaumu, au mwanamke anapokuwa katika damu yake ya uzazi haswaumu. Kwa hiyo haiwezekani. Na hapa kidogo sababu kwamba kuna, nimesema hili kwa sababu kuna baadhi ya upotoshaji ambao wanawapotosha watu kwamba mwanamke anaweza akaswaumu akiwa na hedhi. Suala, kwa nini asiswali? Kwa nini asiswali lakini aswaumu? Eti katika swaumu, kwa sababu swaumu inahitaji au swala inahitaji kuwa na tahara, inahitaji kuwa na tahara, lakini swaumu sio lazima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hedhi anasema yasalunaka anil mahid qul huwa adha, wanakuuliza kuhusu mahedhi, kuhusu almahid. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba sema adha. Kalimat adha, neno adha ni neno adha, neno adha ina maana pana sana katika lugha ya Kiarabu. Ina maana pana ambayo inaingia hata yule ambaye aliyekuwa katika hali ya hedhi. Adha sio maudhi tu kwamba maudhi haya ambayo tunayoyahisi, la, adha inakuja na maana pana sana. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi akasema kwamba mwanamke wa hedhi haruhusiwi kusaumu. Na pia hata tiba, hata daktari anasema kwamba mwanamke anapokuwa katika hali ya hedhi hawi katika hali yake ya kawaida kama anavyokuwa katika siku zingine za kawaida. Na hii ni masala ndefu, nimetaka kuashiria kwa sababu ya munasaba wenyewe kwamba asidanganyiki mwanamke ambaye atakuwa katika hali yake ya hedhi kwamba akisaumu kwamba saumu yake inakubaliwa. Ukisaumu katika wakati wako wa hedhi ni katika wakati ambao sheria imekupa ruhusa kwamba wewe usisaumu, utakuja kulipa baadaye, na ukisaumu katika wakati huyo saumu yako imeharibika. Tunadanganywa na baadhi ya watu kwamba tunataka tuwaoneshe Uislamu wa kweli au Uislamu wa kutumia akili. Kwa hiyo tukakosa la kuwaambia Waislamu isipokuwa waswaumu wakati wa hedhi, na hii ndio ikaonekana kwamba ni kutumia akili katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ambapo kuna dalili ambazo ziko wazi. Na hizi rai Au hizo fatwa zipo kwa watu wengi sana wanasema sema, au subhanallah, baadhi ya watu wanazisema na zikuta katika baadhi ya mitandao. Kwa hiyo mwanamke katika wakati wake wa hedhi ni wakati ambao haruhusiwi kusaumu, ale mchana na atakuja kulipa siku hiyo katika siku za baadaye. Na pia katika watu hao ni mwanamke mwenye ujauzito na pia mwanamke mwenye kunyonyesha, na yeye anaingia katika watu ambao wana udhu za wakati fulani. Wakati huo ukiondoka analipa swaumu yake. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tumekusudia kuyataja katika marahil za saumu. Ya ikhwa, turudie nyuma tutaje tunapokusudia kwamba swaumu ni nini, na hii nimechelewesha kutaja ili kwa sababu kuna yale ambayo yanafungamana kutaja maana ya swaumu kisheria. Tunaposema maana ya saumu kwa maana ya lugha, maana yake ni kujiziwia. Mimi nimechelewa kutaja haya kwa sababu nilidhani kwamba ningeanza kuyasema haya mwanzo, huenda ingefikia wakati wa kuzungumza haya pengine kuna baadhi ya watu watakuwa wamesahau. Kwa hiyo ndio nikawa nimefanyia kusudi ili nicheleweshe kusema haya maneno, kwa sababu kuna yale ambayo tunayakusudia kuyasema katika haya. Kwa hiyo saumu kwa maana ya kilugha ni mtu kujiziwia kwa aina yoyote. Ukijiziwia kula, ukijiziwia kulala, ukijiziwia kusema, yote yote kwa maana saum katika maana ya kilugha. Lakini katika maana ya kisheria, na hiyo ndio maana ambayo tunayokusudia sheria, katika maana ya kisheria kwanza ni ibada, ni ibada makhsus, ni ibada khaswa, ni ibada khaswa, yani ibada khaswa ambayo ibada hiyo ni kujiziwia na yote ambayo yanayofuturisha au yanayoharibu saumu kwa aina makhsus na kwa wakati makhsus na kwa nia makhsus. Nimetaja mambo takriban matatu, na haya ndizo nguzo za mwenye kusaumu. Kwanza ni kujiziwia, au ni ibada makhsus, ni ibada khasa ambayo inapatikana kwa nia khasa. Ibada hiyo inapelekea mtu kujiziwia na mambo fulani ambayo sheria imeyakataza, mambo khasa, na kwa kipindi fulani, wakati fulani ambao huyo sheria imeweka kwamba huyo ndio wakati wa kujiziwia, pia kwa nia khasa. Tukianza kutaja moja moja, al-imsak anil mufattirat ala wajhin makhsus, ni mtu kujiziwia na mambo yote ambayo yataharibu saumu kwa aina au kwa njia haswa ambayo iliyowekwa na sheria, na mambo ambayo yanaharibu saumu sheria imeyataja mambo saba. Haya wamekubaliana watu wote kwamba yanaharibu saumu ya mtu. Kwa hiyo mambo hayo ni lazima mtu kujiziwia nayo. Kwa maana mtu ni lazima ajiziwie kula, ni lazima ajiziwie kunywa, ni lazima ajiziwie kukutana na mke wake, ni lazima ajiziwie na kila kitu ambacho kitakachopelekea kufika tumboni mwake, na yote ambayo waliotajwa tutakuja kuyataja biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ufupi. Hayo mtu ni lazima ajiziwie nayo. Halafu pia hayo ni lazima yawe katika kipindi fulani ambacho sheria imekuwekea, na kipindi chenyewe ni kuanzia wakati ambapo inapochomoza alfajiri mpaka jua inapokuja kuzama. Hichi kipindi ndio ambacho sheria imekuambia ni lazima ujiziwie. Ukijiziwia wakati mwingine, hiyo haijaitwa saumu kisheria. Pia jambo la tatu, binia makhsusa, kwa nia kwamba haya unayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana utapokwenda pengine kwa daktari akakwambia jiziwie kula masaa 5 au masaa 6, hii haiti saumu kwa sababu haya ukiyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilugha itaitwa kwamba ni saumu, na zama hizi tunafahamu kwamba watu wengi wanapokwenda pengine mahospitali, daktari anakuambia jitahidi kuwa na kipindi fulani, wanaita asiyamu almutaqatti, saumu ya kujikatakata, yani vipindi, acha kula kipindi fulani, pengine kwa faida, pengine kupunguza uzito, pengine kupunguza mafuta ndani ya tumbo au katika mwili, pengine sababu nyingi ambazo madaktari wanaweza kuambia. Hii hatuiti saumu kisheria, la. Au pengine mtu hakula au hakunywa, pengine hakupata chakula kwa sababu alikuwa hana nia, haitwi saumu. Kwa hiyo lazima uwe na nia kwamba haya unayafanya kwa sababu ni ibada hasa ambayo uliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu linakuja jambo muhimu katika saumu ya Ramadhani, ni lazima tabit an-niyya, ni lazima ulale na nia kwamba kesho utasaumu, na hii ni haswa kwa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani ni lazima uwe na nia usiku, ulale na nia kwamba kesho nitasaumu, tofauti na sunna. Sunna unaweza ukaamka asubuhi kisha ukaweka nia asubuhi baada ya jua kuchomoza, lakini ibada ya Ramadhani ni lazima ulale na nia. Kuna lile suala ambalo lipo, je, naweza nikaweka nia mwaka ya mwezi mzima? Ndiyo, lakini ni lazima usiku ujue kwamba kesho nitasaumu. Haitoshi mtu anaweza kusema mimi nitafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mwezi mzima, lakini pengine usiku kati ya kesho mimi nitakula. Ukiamka asubuhi hauna saumu, maana ile nia yako ambayo uliyoweka kwamba kesho utakula ni kwamba inakuwa imevunja ile nia yako ambayo uliyokusudia. Kwa hiyo ni lazima usiku mtu uwe umeazimia katika moyo kwamba kesho nitaswaumu, kesho nitaswaumu. Hili ni jambo muhimu sana masala katika masala ya nia. Zamani wazee wetu walikuwa kila siku usiku palikuwa kuna mtu haswa ambaye alikuwa kazi yake kuwanuiza watu kila usiku usiku, anapita katika majumba anawaambia nawaitu saumu ghadan. La, jambo hili sheria halipo, lakini wewe mwenyewe katika nafsi yako uwe umeazimia kwamba kesho nitasaumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana katikati pakaja sababu ambayo itakayokufanya usiendelee kusaumu, pengine ugonjwa umekuzuia ghafla katikati ya mchana, au pengine safari imezuka ya ghafla ukawa umevunja nia yako, inawezekana. Lakini lazima utapolala uwe na nia kwamba kesho lazima nitasaumu, tabit an-niyya. Na hii kama tunaposema ni haswa katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika saumu za sunna sio lazima tabitu nia, unaweza ukalala kesho hauna nia ya kufunga kesho, lakini ikifika asubuhi au mchana ukasema kwamba mimi naamua kusaumu na ukawa umesaumu. Kwa hiyo hili nimelikusudia kulikumbusha hapa kwamba tuko katika mwezi wa Ramadhani, tunaanza mwanzo kwamba Muislamu ni lazima alale na nia kwamba kesho nitasaumu. Tayari alhamdulillah nimeweka nia mwezi mzima, lakini katika kila usiku wako ni lazima ujue kwamba au na nia kwamba kesho utafunga. Iwapo utasaumu bila kuwa na nia hiyo, ni kwamba saumu yako inakuwa haipo, saumu yako inakuwa haipo. Kwa hiyo nia ni jambo muhimu sana. Wanaumu au waniyatu lazimatun, nia ni lazima kwa kila yule ambaye anayekuwa ni mwenye kusaumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na saumu kama tunafahamu sote kwamba ni moja katika nguzo za Uislamu. Saumu ya mwezi wa Ramadhani ambayo tunazungumzia ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Idhan, bimaana yule mtu ambaye atajiwa na mwezi wa Ramadhani akawa hana udhu wa kisheria, ni lazima asaumu, ni lazima Asaumu, lazima asaumu. Na yule ambaye atakaye acha kusaumu kwa sababu zingine, lakini anaamini kwamba ni nguzo katika nguzo za Uislamu, huyo bado ni Muislamu, lakini anakuwa amefanya kabira katika madhambi makubwa. Na yule ambaye atakayeacha kusaumu na huku akiipinga saumu, huyo anakuwa ni kafir, kwa sababu amepinga kitu ambacho kinafahamika kwamba ni moja katika nguzo za Uislamu. Idhan watu ambao wasio saumu wako hali mbili. Kuna yule ambaye hakusaumu huku anaipinga saumu, anasema huyo ni kafir murtad anil Islam. Na yule mtu ambaye hakusaumu pengine kwa sababu zake, huyo anakuwa amefanya katika mambo madhambi makubwa. Na hii ni tofauti ya kuonyesha umuhimu wa swala. Swala, mtu akiacha swala kwa kuipinga ni kafir, na mtu akiacha swala kwa sababu ya uvivu na nini na kila kitu, yusatabu thalatha, anaamrishwa atubie mara tatu, na akiendelea sana pia anakuwa katika kundi la kwanza. Lakini saumu, mtu acha saumu bila nia anakuwa amefanya katika madhambi ambayo ni makubwa, ni madhambi makubwa. Na hii tumependa kukumbusha hapa kwamba Waislamu wengi tunapuuzia swala. Ramadhani inapokuja tunajihimiza na saumu sana, na swala tunaisahau. Hakuna jambo ambalo kama walivyosema Ibn Mas'ud, hakuna jambo ambalo tulikuwa tunaliona sisi wakati wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba, kwamba kuliacha ilikuwa ni ukafiri zaidi ya swala. Kwa hiyo tujihimize na saumu ni vizuri, lakini pia tukumbuke ibada ya swala. Ibada ya swala ni muhimu sana ya ikhwa. Swala, mtu ambaye asiye swali huyo ni kafir, kafir. Japokuwa baadhi ya kusema kwamba ameacha kwa kuipinga au kwa uvivu, na hata yule ambaye aliyepinga kwa uvivu anakumbushwa mara tatu, na akiendelea ni kwamba anakuwa na yeye katika wale ambao wameacha kama vile mwenye kuipinga. Kwa hiyo tujihimize na ibada ya sala ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kuna watu katika saumu zetu hizi au katika zama zetu hizi wanajihimiza na mambo ambayo ni ya sunna, lakini yale ambayo ni ya lazima hawajihimizi. Unaweza ukamkuta mtu katika mwezi wa Ramadhani amejihimiza na salatu tarawih, lakini swala za faradhi anakuwa ni mpuuzi. Hii pia ni shay aksi, ni kinyume, na pia hichi ni jambo ni kinyume. Kwa hiyo hili nipenda kulisema ili tukumbushane katika masala zima ya swala, kwa sababu swala ni jambo ambalo tumelipuuzia sana, tumelipuuzia sana. Aina za saumu katika Uislamu ziko aina mbili. Kuna saumu ambazo ni lazima na kuna saumu ambazo ni sunna. Saumu ambazo ni lazima, kuna zile ambazo ni rukn, au kuna ile ambayo ni rukn ambayo ni mwezi wa Ramadhani, na kuna zile zingine ambazo zinakuja kuwa lazima iwapo mtu atafanya sababu ya saumu hizo kuwa lazima. Nieleweke hapo. Saumu ambazo ni lazima katika Uislamu ziko aina mbili. Kuna ile ambayo ni lazima kwa sababu ni nguzo katika Uislamu na inakuwa ni faradhi kwa Waislamu wote, na kuna zile zingine ambazo ni lazima kwa watu haswa kutokana na sababu fulani ambazo zimetokea, sababu saumu hiyo ikawa ni lazima kwake, lazima isaumu. Katika hizi sababu, sehemu ya pili ni mfano mtu ambaye ameweka nadhiri, imeweka nadhiri kwamba nitasaumu. Saumu imekuwa lazima kwako, ile siku ambayo umeweka nadhiri ni lazima uisaumu. Saumu ya mtu ambaye amefanya ibada ya hija lakini ya tamattu, lakini hakuchinja, ni lazima afunge siku 10, lazima asaumu. Hiyo inakuwa ni hasa kwake kwa sababu fulani ambayo iliyomtokea. Kwa hiyo ibada hiyo ikawa ni lazima kwake, sio kwa watu wote. Kwa yule mtu ambaye sababu imesimama, ibada hiyo ikawa ni lazima kwake. Na hizi alhamdulillah wanazuoni wametaja, hatusaji zote kwa tumetaja hizi mbili tatu ili kuweza kujua kwamba kuna saumu ambazo zingine zinakuwa lazima, lakini si kwa Waislamu wote, lakini zinakuwa kwa watu fulani ambao sababu imesimama kwao ikawa ni lazima kwao kuifanya ibada hiyo. Na ibada hiyo inakuwa sio nguzo katika Uislamu, japokuwa ni lazima, lakini sio nguzo, kwa sababu inakuwa ni lazima kwa yule ambaye imekuwa ni lazima kwake. Kwa hiyo tukikusudia tena katika hukumu za saumu, nguzo za saumu ni nguzo, baadhi ya watu wamesema kwamba ni tatu, zingine mbili, lakini nguzo muhimu kwanza ni kujiziwia. Kusema saumu yako ikamilike, ni lazima ujiziwie na kila kile ambacho kinaharibu saumu yako, hiyo ni lazima. Na nguzo ya pili ni wakati ambao mtu anajiziwilia, na ya tatu ni nia, nia ambayo lazima ipatikane kwa yule ambaye ni mwenye kusaumu. Kwa hiyo lazima ujiziwie, na kujiziwia kwenyewe kuwe katika ule wakati ambao uliotajwa na sheria, na pia kujiziwia huko kuwe kwa nia ambayo imetajwa au ambayo tumeifahamisha kwamba iwe ni kwa ajili ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kuhusu Ramadhani, kwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kuwa na uwezo, ni lazima ifanyike katika mwezi wa Ramadhani, na yule ambaye atakayekuwa na udhu anaweza akafanya ibada hiyo nje ya mwezi wa Ramadhani kwa udhu ambao uliosimama wake pindi ambapo utakapokuwa umeondoka. Sharti za swaumu zinafahamika. Kwanza ni lazima mtu awe Muislamu, pia ni lazima mtu huyo awe na akili, pia ni lazima awe amebaligh, na ikiwa kama atakuwa bado ni mtoto mdogo, hapo saumu kwake sio lazima, lakini mtoto anazoezwa afunge siku 2, 3, 4, 5 kiasi cha uwezo wake, lakini saumu haijakuwa kwake nani, lakini mtoto mdogo anazoezwa. Na pia tumesema jambo lingine ni alqudra, uwezo, mtu awe na uwezo wa kusaumu, na pia awe hana udhu ambao unamfanya yeye kutokusaumu katika mwezi wa Ramadhani, kama vile mgonjwa na mengineyo. Muislamu uwe na akili, uwe umebaligh, na pia uwe ni mwenye uwezo wa kufanya ibada hiyo ya saumu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie kwa kutaja baadhi au mambo makubwa ambayo yanafanya saumu ya mtu iharibike. Jambo la kwanza linafahamika, kila kitu ambacho kitafika kwenye tumbo kupitia katika njia ambazo zinazofahamika, ima kwa kula, ima kwa kunywa, jambo hilo linaharibu saumu ya mtu. Na pia aljimaa, kukutana na mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani, haya yote hili linaharibu saumu. Na jambo ambalo nitakumbushia ni kwamba kila jambo ambalo linaloharibu saumu mtu anapokuwa amelifanya lazima pawe masharti matatu ili saumu yake iharibike. Jambo la kwanza ajue kwamba jambo hilo anapolifanya, na jambo la pili kukumbuka, na jambo la tatu alifanye kwa kutaka kwake yeye. Bimaana mtu akifanya jambo lolote lile ambalo linaharibu saumu pasina kujua au amesahau au amelazimishwa, kwamba saumu yake bado inakuwa haijaharibika. Pale mtu amelazimishwa kula, saumu yake haijaharibika, au mtu amekula amesahau, saumu yake inakuwa bado haijaharibika. Na katika yale ambayo yanaharibu saumu pia alistiqa, kujitapikisha kwa kusudi. Mtu akajitapikisha, saumu yake inakuwa imeharibika. Na katika yale ambayo yanayoharibu saumu, inzalul mani, kutokwa na maji ya uzazi, kutokwa na maji ya uzazi kwa njia yoyote ile, ima mtu amesababisha yeye mwenyewe kuyatoa, au pengine ameona vitu ambavyo vimemshawishi mpaka maji ya uzazi yakatoka, saumu inakuwa ni yenye kuharibika. Na pia tunajua mengine, mwanamke akiwa katika hali yake katika hali ya saumu akajua na hali ya hedhi, saumu pia inakuwa imeharibika, ni lazima kuilipa, au pengine anaweza kuwa ni mtu mzima, ni mjamzito, kenda kujifungua, damu ya uzazi ikawa imetoka, pia saumu yake inakuwa imeharibika. Na lingine, mtu ambaye atakuwa amesaumu kisha akahitaji, pia saumu yake inaharibika. Haya mambo yote ambayo tuliyoyataja yana tafasili, yana mambo, yana urefu wake kama tulivyotaja, mambo ambayo hatuwezi kuyataja yote kwa sababu ya wakati. Tumeamua kuyataja haya mbio mbio ili tukumbushane katika mwanzo huyu wa ibada hii tukufu, ili Muislamu aweze kuingia katika ibada yake ya saumu na kumkumbusha yale ambayo ni lazima kuweza kuyatekeleza. Tumalizie kwa kutaja kwamba saumu ni moja katika nguzo za Uislamu na ni ibada muhimu na faida zake ni nyingi. Kuna faida za kidini, kuna faida za kijamii, kuna faida za kidini, kuna faida za kiafya, kuna faida nyingi ambazo hiyo hiyo fawaid saum ni maudhu nzima ambayo tunaweza tukaitoa au tulishaitoa katika vipindi vingine, na fadhila zake ambazo ni nyingi. Faida moja kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja, la'allakum tattaqun, ili muweze kufikia uchamungu. Na uchamungu maana yake kwa ufupi ni mtu kuyatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na kujiweka mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotukataza. Maana saumu inakupa uwezo wa wewe kuwa na uwezo wa kuyatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza. Na hili jambo liko wazi ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunajiona kwamba sisi ni wepesi kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotukataza. Kwa hiyo ni mazoezi kwako ya Abdallah uweze kuendelea hivyo katika maisha yako yote, kuyatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anayopenda na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza. Hii ndio hikma kubwa ya saumu. Kwa hiyo binadamu, piganisha katika saumu yako ufikie katika jambo hilo, usije tena baada ya Ramadhani ukapinduka ukarudia kule ambapo ulikukua. Fahamu kwamba utakuwa haukupata faida na malengo ya Ramadhani. Katika malengo ya Ramadhani na faida zake kubwa ni kusamehewa madhambi na pia kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao watakaodiriki na kupata faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani na kupata uchamungu na pia kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kuwa katika wale ambao wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Allah, tunakuomba utusamehe katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tunakuomba ewe Allah utujalie katika wale ambao watakaosaumu saumu ya kweli na ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi yao. Ewe Allah, wazazi wetu tayari wametangulia. Ewe Allah, tunakuomba kwa huruma wako uweze kuwasamehe, na wale ambao wazazi wao bado wako hai, tunakuomba ewe Allah uweze kuwapa baraka na kuweza kuwapa nguvu na afya waweze kusaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe Allah, tunakuomba tusamehe madhambi yetu sisi na Waislamu wote kwa ujumla, na wale ambao wana haki juu yetu, wanamume na wanawake. Na pia ewe Allah, tunakuomba ujalie mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani iwe ndio sababu ya sisi kujielekeza kwako moja kwa moja, wala tusikengeuke na kurudia tena nyuma baada ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, kwa utukufu wako na uwezo wako Allah, weza wa kila kitu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naona Sheikh Shabani amelala, naona usiku wao umekuwa usiku mwingi sana. Ya Allah.
Kuna mtu wa kumkumbusha Sheikh Shaban, naona anaweza kuwa amesinzia kwao, usiku umekuwa mwingi kwa. La ilaha illa Allah. Allahu musta'an.
Mimi niko sawa. Salamu alaikum dokta.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh. Vipi sasa tumemaliza na
Samahani kidogo. Naam.
tumemaliza naona kidogo ulikuwa pengine usingizi umekupitia huko, naona mmekuwa saa nyingi za usiku.
Eh, Ah, alhamdulillah, tuendelee.
Tumemaliza naona.
Ndio. Ngoja tuwaulize ndugu zetu kama kuna swali lolote. Kama hakuna na kama lipo basi utusaidie.
Ah,
Samahani.
ndio ndio. Ah, bila samahani, tumefahamu, tumeisia hilo yani. Ni- ni- mna- Mmeanza kunuia siku ya pili, si tungali siku ya kwanza.
Mm. Ya kwanza. Ndio, mtaniwe radhi kidogo ndugu zangu.
Subhanallah. Dabbiru lakwan.
Kwa hiyo alhamdulillah amemaliza mada dokta.
Allah Allah
Kama kuna yeyote anaweza akawa na swali lolote, basi tunakaribishwa, mlango uko wazi. Naam, kama kuna yeyote ana swali anakaribishwa. Naam dokta, na wala upande wangu hapa sijapokea swali, lakini mimi nataka niulize binafsi
Naam, naam, naam,
kuhusu zile saumu za ulisema za Mayahudi, za Manasara na za umma uliopita, walikuwa wanafungaje?
naam. Swaumu za naam, kuna kitu katika sheria
Jinsi walivyokuwa wanafunga. Eh, ndio,
kinaitwa kwamba inawezekana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao waliotangulia wakawa kuna zile ibada ambazo tulichangia, lakini pakawa kuna tofauti ya jinsi gani ya kutekeleza ibada hizo zenyewe,
ndio.
na hayo ambayo walikuwa wameyafanya wenyewe, sisi kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatulazimishi kuyafanya. Inaitwa sharu man qablana, shar'u man qablana shar'un lana idha wafaqa shar'una, sheria ya wale ambao waliotangulia ni sheria kwetu sisi itapokuwa imeafikiana na sheria zetu sisi, na kama zikuafikiana tunaamini hayo na wala hatutaki kujua tafsiri gani mapana yake ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni aje, kama vile swala yao ilikuwa ni vipi tu nani. Ala kuli hali, kuna baadhi ya kauli kwamba walikuwa wanaswaumu siku 40, siku 40, lakini wenyewe baada ya hapo wale ambao tunaona siku hizi tunafahamu kwamba walikuja walibadili Taurat, kabadili Injili. Saumu zao siku hizi inakuwa ikifikia kwa sababu wanakuwa wanajizuia na baadhi ya vitu, ukila usili sana ule kidogo, au wakati fulani wanajizuia kula chakula fulani, wao ndio wanaita kwamba ndio ibada, hawa ambao tunaishi nao sawa. Lakini wale wa zamani ambao walikuwa wakisema zile walikuwa wanasaumu kama sisi. Katika baadhi ya sheria zao ilikuwa wana kipindi fulani lazima wale katika hicho kipindi. Kwa Atakayelala, na hii ilikuwa mwanzo wa Uislamu, atakayelala katika kipindi hicho hakula basi mpaka tena kipindi cha kula kifikie tena. Lakini walikuwa wanajizuia kula na vinginevyo, lakini walikuwa wanapewa muda fulani wa kula au wa kuruhusiwa kula. Kipindi hicho kikipita, wanakuwa pia wamerudia katika ibada hiyo. Au mtu akiwa amesinzia amelala katika kipindi hicho, anakuwa pia haruhusiwi tena kula mpaka tena siku nyingine ya baadaye. Idadi siku tofauti baina ya, na wale wanasema kwamba ni siku 40, siku 30, wallahu ta'ala a'lam.
Ndiyo dokta,
Naam,
nashukuru katika hilo. Samahani kidogo, kama ule wakati wa Nabii Adam na wao ilikuwa ni hivyo hivyo hizo siku 40, eh?
Allahu a'lam,
Naam,
Allahu a'lam.
naam, jazakallahu khaira.
Barakallahu fik.
Basi inshallah, ndugu zetu, kama kuna yeyote ambaye ana swali kutokana na mada nzuri hii ambayo kwamba ameiwasilisha kwetu sisi Dr. Nasser Muhifadhi, kwa hiyo anakaribishwa. Naam Dokta, alhamdulillah, nadhani mada imefahamika kwa kweli, umeifafanua kwa mapana na marefu, ndugu zetu wameelewa vizuri.
La ilaha illa.
Labda nirejee kwako utupe neno la mwisho ambalo kwamba umetuandalia ili tuweze kukamilisha kipindi chetu inshallah.
Inshallah. Wallahi, kwa kumalizia ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya kutujalia kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na jambo la pili ni sisi Waislamu kuzidisha juhudi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kujua malengo ya ibada hii. Kuna kosa kubwa fulani ambalo Waislamu wengi tunaingia ndani yake. Kuna watu ambao mwezi wa Ramadhani unafika na unamalizika, lakini watu hawakufaidika nao kwa sababu wameyapotosha malengo ya Ramadhani. Kuna jambo la ajabu ambalo mtu utaliona Ramadhani masaa yake au masaa ambayo tunaruhusiwa kula ndani ya mwezi wa Ramadhani ni masaa machache sana, masaa machache. Lakini familia nyingi za Kiislamu utakuta bajeti ya Ramadhani au matumizi ya Ramadhani, gharama za Ramadhani ni kubwa kulikoni siku za kawaida. Hili jambo wazi ni kwamba ilikuwa kiakili ndani ya Ramadhani matumizi yawe madogo, lakini Waislamu wengi ndani ya Ramadhani matumizi yao yanakuwa makubwa ndani ya Ramadhani, kama vile utadhani kwamba Ramadhani ni hasa au ni mwezi wa kula sana. Na haya utayaona hata masokoni, watu wamejiandaa. Si makosa, lakini malengo makubwa ya Ramadhani si kupika chapati nyingi, kupika nini iftari, la la. Malengo ya Ramadhani ni kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada. Waislamu tujipe umuhimu sana kwa hili kulikoni haya mengine. Haya yaje baadaye. Kuna mtu swala Ramadhani mchana kabisa, alhamdulillah, ameshinda na saumu yake, hakuna kingine. Yani kama saumu kwake ni kuacha kula na kunywa tu basi. Na hili jambo lepesi, kila mtu analiweza. Lakini saumu kubwa ambayo malengo yake makubwa ni mtu ndani ya Ramadhani kujizoeza kufanya baadhi ya ibadati, kusoma Qur'ani, Kufanya ibadat, kufanya adhkar, kujitenga mbali na mambo ya tabia ambazo mtu alikuwa yuko nazo, tabia za uongo, tabia za mambo machafu, kuachana mambo ya haram. Haya ndio malezi ambayo tuyapate ndani ya Ramadhani, na tukitoka ndani ya Ramadhani tuendelee hivyo. Lakini haya mengi tumeyasahau na tukajihimiza na upande ambao si lazima wala si hata muhimu, na hii ikawa ni tatizo kubwa ambalo limetufanya tupoteze malengo ya Ramadhani, mpaka tukawa mwezi wa Ramadhani mpaka tunauita kwamba ni mwezi wa gharama, mwezi wa ilhali haikuwa hivyo. Malengo yake ni sisi, na unapokuwa unapunguza kula inakusaidia pia hata kufanya ibada zaidi. Kwa hiyo tufanye juhudi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya matendo yaliyokuwa mema na kujihusisha na ibada badala ya kujihusisha na mambo ambayo yasiokuwa na umuhimu. Wakati mwingine kuna baadhi ya familia ndio wakati mwingine wa mtu kutafuta mashedi ambayo atakuwa anaona ndani ya Ramadhani, kama tunavyosema kupoteza wakati. Haya si katika malengo ya Ramadhani. Kwa hiyo tuutumie mwezi wa Ramadhani kwa ibada na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nasaha zangu ni hizo, tumshukuru Allah, tujue fursa hii na tujihimize kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, na tuzidishe dua, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atujalie katika waja wake wema. Wallahu ta'ala alam.
Naam, jazakallahu khaira. Kwa kweli tunamshukuru Dr.
Naam.
Nasa kutokana na namna ambavyo alivyojitolea muda wake kwa ajili ya kuweza kutudarasisha. Allah akulipe malipo mazuri na kuingiza ndani ya pepo ya juu ambayo ni pepo ya Firdausi. Kwa kweli tunakushukuru sana kabisa Dokta, na tutakapokuhitaji wakati ujao inshallah, Allah kuwafikishe na uwe pamoja nasi utukubalie wito wetu.
Amin rabbil alamin. Kwa sote.
Vile vile tuwaombe ndugu zetu ambao kwamba walikuwa pamoja nasi, na wao tuwaombe kwa Allah aweze kuwalipa ujira huo kuweza kusikiliza na kuweza kupata faida ambayo wameipata kutoka kwako, na watakaosikiliza na wengine walitaraji kwamba kuwa pamoja nasi, lakini Allah kuwawezesha.
Amin ya rabbi. Allah.
Allah tunamuomba awalipe kutokana na namna ambavyo atakapoendelea kunufaika na haya ambayo tuna keep au haya ambayo tunayofanya alafu tunayaacha kwenye YouTube, watu waendelee kupata faida katika umma.
Amin.
Na vile vile tuwashukuru waandaaji wa kipindi hiki ambao ni Madrasatu Ikhlas, na vile vile tumshukuru dada yetu Ziada kwa kujitolea muda wake na kutengenezea kadi na kuzagaza jumbe zetu za maandishi kutoka Ufaransa, na vile vile tumshukuru dada yetu Hamida pia kuendelea kuzagaza zagaza jumbe za maandishi na kutupa ushirikiano kwa pamoja nasi, na ndugu zetu wote ambao wanachangia fikra au ambao wanaletaleta mada zao, tunawatafuta mashehe, yaani ni kama fikra vile wao wanachangia kwetu pia.
Amin.
Allah awatilie wepesi katika hilo. Kwa hiyo inshallah, jazakumullahu khaira, tutaendelea tena wiki ijayo na kwa majala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.